Ya, hebu kinaangalia, hebu angalia hii jezi. Unajua hii jezi ni heshima kwanza peke yake.
Jezi ya heshima.
Hii jezi ya heshima, umeelewa? Ukiniangalia mimi chini uweze ukasema kwamba mimi ni msafi, ni mchafu, umeelewa? Kutokana unajua
Kwa hiyo wewe ni mchafu. Jamani subiri, anakili hapa, anakili. Kwa hiyo wewe ni mchafu.
kusema mimi ni mchafu, umeelewa? Huwezi kusema mimi sio mchafu.
Wewe ni mchafu sio mchafu? Sio mchafu. Bwana mkubwa wewe unamuonaje? Mchafu au sio mchafu?
Huyo mchafu.
Mchafu. Bwana mkubwa anataka kukimbia.
Subiri nikwambie, mchafu unamjua? Kwanza unajua, angalia suti. Unajua unaweza ukamwona suti imechanika. Umeelewa? Huku suti ina wikilaka, huku imechanika yani.
Lakini safi.
Aso safi, huwezi ukasema suti imechanika ukasema msafi.
Kwa hiyo unapendekeza watu wote wachafu utawatandika, na umeeleza hapa kwamba utawakunguta fimbo na wewe utakuwa balozi mzuri wa kuhakikisha makondakta na madereva wote
Mimi siwezi kuwachapa fimbo kwa sababu wote watu wazima.
wote watu wazima.
Umeelewa? Ya, unajua wengine
Hata kama umeona amesema kwamba hata ukiwa mtu mzima anakulandua makofi hivyo hivyo, huwezi
huwezi kuniambia hivyo, huwezi kuniambia hivyo. Mimi siwezi kuwachapa fimbo kwa sababu watu wazima, umeelewa?
huwezi kuwachapa watu wazima.
Kinachotakiwa unajua makondakta, madereva wote wanawake, wana familia, umeelewa?
Madereva na kuna kitu amekizungumza hatujakielewa.
Wanawake ndani ya nyumbani,
Madereva na makondakta wote.
wanawake nyumbani.
Subiri, subiri, subiri.
Wanawake nyumbani, wanawake nyumbani.
Tunaenda taratibu. Jamani,
Sisi watu wa Tanga kauli zetu tunajua.
yani madereva
Wanawake nyumbani,
na makondakta wengi
wanawake nyumbani. Wanawake nyumbani.
wana wanawake.
Ya nyumbani.
Lakini mara kwanza ulisema wote wanawake.
Sasa huko usinipeleke huko bwana, umeelewa?
Au ulikosea kidogo, ulipitiwa.
Ya, usinipeleke huko, umeelewa? Kwa sababu mwanamke ndo atakiwa ajitambue. Kwa bwana mume wangu hapa anaondoka.
Okay.
Amekuja kiali gani? Nguo chafu anafua usiku, asubuhi imekauka, unaambia mwanangu vaa.
Au sio?
Anavaa anakuja kazini.
Bana, hongera sana. Hiyo ni Kunani Magazetini. Jina langu naitwa Lupiana Classic AK, ripota wa mchongo. Lakini bana tunataka mzee wangu bana, ngoja tuweze kuzungumza mawili matatu. Mzee, niambie.
Naam, naam. Kwanza mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela, ukipenda niite mzee wa kibuyu.
Mzee wa kibuyu kwenye ushirikina tena huko.
Sio kiushirikina, jina hilo. Wewe jina lako nani?
Mimi ripota wa mchongo. Hiki kipala.
Ripoti ya mchongo manake ni?
Ripota wa mchongo. Yani ripota aliyechangamka.
Sasa na sisi kwetu kule Liwale kibuyu tunawekea maji, tunawekea pombe.
Maji.
Sasa
Maji watu wanaweza kawa hawajaelewa maji ya betri hayo.
maji ya kunywa na pombe.
Pombe. Wanzuki huo.
Sio wanzuki, pombe ya mtama.
Aha. Okay. Kuna bwana mkubwa hapa tulikuwa tunabishana naye bana. Tukawa tunabishana kuhusiana na makondakta wengi wanakuwa wachafu na madereva. Hiyo inasababisha watu kupata mafua kwenye daladala na hali nyingine za magonjwa yanaweza yakatokea, mlipuko wa magonjwa. Na yule bwana mkubwa wewe ukasema huyu bwana mkubwa mchafu.
Kwanza mimi nataka kukanusha nguo za makondakta zisababishi kwamba watu ndo kupata ugonjwa wa mafua. Si kweli.
Kwa hiyo unamkanusha.
Si kweli.
Maanake ameongea kile amelopoka tu.
Si kweli hilo jambo, si kweli.
Yaani amelopoka tu yani.
Ingekuwa basi Tanzania nzima watu wangekuwa naumwa mafua, kwa sababu makondakta wachafu kweli, lakini Tanzania nzima si wangeumwa mafua. Mafua ni ugonjwa wa kawaida tu, umewekwa na Mwenyezi Mungu basi, sio sababu ya makondakta wachafu.
Kwa hiyo uchafu hausababishi mafua.
Sasa uchafu unasababishaje mafua kwenye daladala? Wewe dakika mbili umeshuka, dakika mbili umeshuka. Huyu jamaa, njoo wewe babu, njoo kwanza, umemwona yule?
Ebana.
Yule umemwona? Kafua, kapiga pasi. Haya, ukipanda kwenye daladala yake unapataje mafua?
Kapendeza. Yule huwezi kupata mafua, lakini yule mjomba tuliyebishana naye pale anaweza akakusababishia mafua yule.
Ndio nakwambia kuna baadhi ya watu wachafu, uchafu wa jadi.
Na
Yupo mwingine hapa, hebu mjaribu.
unatamani uishauri serikali kitu gani kuhusiana na watu ambao wanakuwa hawafanyi usafi wanapoingia kwenye kuhudumia abiria hasa hasa kwenye daladala?
Mimi nasema kwamba hawa wanaohusikana na madaladala, hawa wanaohusikana na madaladala, hawa vijana wanaokuwa wachafu ndani ya daladala, akionekana mchafu anyang'anywe tiketi, ashushwe chini, Aanze mwingine. Kwa sababu mule ndani unagusana na watu aina mbalimbali.
Watu wengi.
Sasa wewe ukiwa mchafu si unawachafua watu nguo zao.
Ina maana unataka kuniambia uchafu unaambukiza magonjwa gani? Unaweza kusababisha magonjwa gani na magonjwa gani endapo mkishikana shikana?
Aiza unaweza mkaambukizana kwa kugusana jasho lile.
Jasho.
Umeona? Kwanza mimi nashauri kwamba ule upakiaji wao kwanza si mzuri. Ule upakiaji wao si mzuri. Kwa sababu mnapakiana, mnashikana hivi, mnagusana na jasho mnatoka, mnapakazana. Ile ndio inasababisha kuambukizana magonjwa.
Umeona mzee amesema ya kwamba ukitoka jasho, ukigusana gusana na mwenzako unaweza kumwambukiza ukimwi, na huo ukimwi ule sugu. Sasa mzee amethibitisha.
Nimesema hivi. Kwanza mnisikize, msiibe.
Yaani huenda hawakusikia. Watu wanacheka tu hawajasikia.
Nasema hivi, watu kwenye daladala, upakiaji wa watu kwenye daladala umezidi mno.
Hasa wanacheka nini hawajasikia? Mnaambukizana ukimwi.
Mnaambukizana ugonjwa.
Ukimwi.
Ukimwi hauambukizi kwa hiyo bwana, ukimwi unaambukiza kwa kujamiana.
Sio kushikana.
Mimi naweza kula na wewe hata miaka 20, ukimwi utakuwa uko nao mwenyewe tu. Lakini tukijamiana kama una ukimwi lazima nitaupata.
Ai bwana.
Ukimwi haupatikani kihivyo brother.
Kwa hiyo magonjwa ambayo yanaambukiza kwa kugusana gusana kwenye daladala, ngono.
Vile ngono unaambukizaje ngono? Ngono wewe kwani wewe mule ndani unamuingilia nani? Acha mambo ya kiuni bwana.
Umeona mzee amechekelea, amefurahika vizuri.
Ngono unamuingiza nani sasa mule? Ngono unamuingiza nani?
Bana mzee amefurahika na amesema kwamba madereva na makondakta amesema wakikutwa tutakuja kwenye abiria. Wakikutwa dereva au kondakta mchafu, unadhani yani hatua gani zichukuliwe?
Hawa kwani wako chini ya himaya ya nani hawa? Hawa madaladala. Hawa madaladala wako chini ya himaya ya nani?
Ndio nikuulize wewe kwa sababu wewe unashinda.
Eti nyinyi mko chini ya himaya ya nani?
Eti bwana mkubwa mko chini ya LATRA?
Nani?
Smart.
Smartphone au?
Au jini? Mzee anasema haelewi, akawa anauliza hapa hawa makondakta labda wako chini ya usimamizi wa Smart Jini. Mzee sio umekosea hapo.
Hao smart hao.
Smart Jini.
Kama smart jini watajua wao wenyewe, kama smart watajua wao wenyewe.
Wewe haikuhusu.
Waweke watu wawe wanafanya survey kwenye madaladala.
Smart Jini wafanye
Watu wanataka kuhudumiwa walikuwa wasafi. Umeona hiyo?
Na wakikutwa wana hatia wamepanda kwenye daladala au wapo kwenye daladala wanahudumia abiria wachafu wafanywe.
Wachafu washushwe, wanyang'anywe tiketi, ikiwezekana hata yeye mwenyewe dereva yule apakie watu alafu aje na wachaji wale watu. Kwa sababu uchafu faini yao hawatoshi.
Umeona? Haiwatoshi.
Kwanza watalipa nini kama yule pale faini atalipa nini yule? Mpaka mwibie dereva wake ndo anapata hela.
Bana, umemsikia huyu mzee, umesikia mzee hapa amekiri wazi kwamba ukikutwa wewe ni mchafu, dereva au kondakta, basi ukamatwe, ukishushwa chini upelekwe pale Taifa. Baada ya hapo ufungwe mikono namna hii, uweke vidole hivi vikatwe vyote viwili, ili watu wengine wakiona unakatwa vidole wajifunze kupitia wewe. Hasa mbona adhabu kubwa sana hii?
Sio adhabu kubwa.
Ndogo sana.
Sasa yule ile faini utampiga faini shilingi ngapi?
Kwa kukatwa vidole tu.
500.
Vidole tu vikatwe.
Si ndo ataogopa?
Ataogopa.
Wengine wataogopa.
Kuna abiria pia wengine wachafu.
Sasa hao abiria wachafu, yeye conductor msafi ndo amwambie bwana wewe usipande kwenye gari.
Ungekuwa ungesema.
Mimi kwa taarifa yako, mimi siku iliyoumbwa aibu ni kwa sijazaliwa.
Wanajeshi wanapandaga mle.
Mimi hata wewe unapokuja nimekusema ujue.
Hata kuna
Wewe mwenyewe una habari nani naendelea kukusema. Sura yako nadhifu, mzuri, lakini mnyoo wako wa kijinga umenyoa.
Umeona amependekeza kwamba hata kama ana binti yake basi atanikaribisha.
Sasa huu unyoaji gani? Hebu wewe babu wewe unatuangalia sisi. Huu unyoaji gani kama sio wa matusi huo?
Umeona, bana ngoja tujaribu kuzungumza.
Sikupi dada yangu wala mwanangu, sikupi wewe.
Umeona amesema atanipatia na mahali itakuwa mbuzi moja na hiyo mbuzi iwe imekufa, eh?
Wapi? Sikupi.
Au sio?
Unyoaji huo wajukuu zangu si utawaharibu wewe.
Bana tunataka tujaribu kuongea na bana mambo vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Fresh.
Mbona unajiogopa mzee wangu?
Mimi sijogopi.
Wewe ni abiria au au ni conductor au dereva?
Mimi ni abiria.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasri.
Tunaona umependeza, msafi nini, uko fresh kiujumla. Na ukipanda kwenye daladala halafu maybe labda umepanda na mrembo au shemeji yetu, kwa maana kwamba ni waifu wako au mtoto mzuri ambaye unammiliki, halafu akawa hajazingatia masuala ya usafi. Baada ya kuto kuzingatia masuala ya usafi akapanda kwenye daladala, wakawa wanamsema, huyu shemeji yetu bana amezingua. Umeona wewe kama wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Na kondakta akiwa hana nauli, kondakta akiuliza huyu yuko na nani, utanyosha mkono useme yuko na mimi?
Anaweza nikamlipia kama nimempa msaada.
Yani anakuita kwa nguvu, bana Shabani, nimekaa huku lipa nauli, utakubali kuitika? Na kati ni mchafu, daladala nzima unamwangalia.
Siwezi kulipa.
Utamkataa?
Ndio.
Utamkataa?
Ndio.
Yaani uko tayari kumkataa shemeji kwenye daladala kama ampanda mchafu?
Ndio. Sasa mimi si msafi.
Umeona bwana mkubwa amesema licha ya kumkataa kitaumana humo humo kwenye daladala ni atakula vibao, anashushwa chini. Sasa uone kama utakuwa unamkosea shemeji?
Hapana, simkosei kwa sababu nitakuwa nampa fundisho.
Fundisho.
Siku nyingine atajirekebisha.
Umeona amesema kwamba yeye mwanamke wake ni msafi na akija kubahatika mwanamke mchafu basi anaweza akamchanja chanja na viwembe alafu akaenda kumuogesha spiriti. Uone kama utakuwa unaua ndugu yangu.
Hapana, si huyu ndo fundisho.
Ndo fundisho. Na unawashauri nini wanaume wote ambao wameoa wake zao wanatoa harufu ni wachafu wachafu?
Wawape somo.
Wawape somo.
Kuhusu usafi.
Umeona amesema wawape somo?
Kwa sababu ni kitu cha muhimu usafi.
Kitu cha muhimu usafi. Wawaambiaje? Wawafundishe.
Wawafundishe wawe wasafi.
Umeona amesema ukioa mwanamke mchafu ni bakola kwenda mbele mpaka akili kukae sawa, bila bakola huwezi ukaenda. Wewe umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Au sio? Dada mambo, njoo mama. Njoo. Njoo, njoo, njoo dada. Haya nikamatie huyo dada wewe. Nikamatie, niletee huyo. Bana kuna mwanadada hapa tunataka tuzungumze naye lakini anacheka hana mbavu. Njoo, njoo dada. Bana anacheka kweli kweli. Bana mkubwa anakimbia. Bana.
Natafuta chakula bwana.
Bana hatari sana. Bana ngoja nimalize na wadau hapa ambao wamejitokeza. Bana vipi hali?
Mambo safi.
Tumeona unacheka kweli kweli na wakati unacheka kuna mtu nikaona pale anakuonyeshea kidole. Je, alivyokuwa afu hajaniambia kwa nini anakuonyeshea kidole. Unadhani ni kwa nini anakuonyeshea kidole au wewe ni muhanga?
Unatakiwa muulize yeye kwa nini kanyosha kidole. Muulize yeye kwa nini.
Na unawashauri nini wanawake ambao hawazingatii usafi? Yaani unajua hata wakati wa kulala tunashauriwa watu wenye ndoa wapige mswaki. Unawashauri nini wanawake ambao hawazingatii usafi?
Wajitahidi kufanya usafi.
Na unaamini kuna ndoa zinavunjika bila kuzingatia, yani chanzo ni kuzingatia kuto kuzingatia usafi?
Inategemea wewe ulienda kumuoa mchafu na wewe inawezekana wewe mchafu. Kwa sababu kama wewe ni msafi huwezi kumuoa mchafu.
Okay.
Ila kama wewe ni mchafu lazima ukamuoe mchafu mwenzio.
Ndio mtaenda sawa.
Huwezi kuniambia mimi kama mimi ni msafi, niende nikamchukue mchafu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini wakati unazungumza na wewe mchafu, na wewe mchafu kama mchafu mwenzio ukawa kidole kama unamuonyesha bwana mkubwa.
Hapana, sijamnyoshia. Wewe sasa ndio umesema.
Dada mambo?
Kwamba wanawake sio wachafu, wanaume ndio wachafu.
Mzima. Mbona unacheka sana? Umeona dada amecheka, amesema ametokea kumuelewa Malume kwa sababu Malume ananukia perfume. Malume, dada mzima, unaitwa nani? Ngoja akimaliza kucheka atakuja kuongea. Bwana mkubwa, kuna tatizo niliona hapa wakati unasema na we mchafu kama mchafu mwenzio, kidole wakati unanyosha hivi kwa kama unamnyoshea mheshimiwa.
Hapana, sijamnyoshea mwenzangu. Hapana. Wewe ndio umeongea, wewe ndio umeongea hiyo. Wewe ndio umeongea.
Bwana mkubwa, vipi hali?
Salama, vipi?
Kwema.
Kwema.
Sijui labda kama nimeona vibaya, lakini bwana mkubwa wakati anatoa hoja yake nikaona kama anakuonyeshea wewe kidole.
Si kwa tuna mazungumzo yetu mengine.
Mlikuwa mna mazungumzo mengine.
Mengine kabisa.
Nikajua anavyosema uchafu uchafu anavyokunyoshea wewe, nikajua labda.
Kwani unaponiona mimi mchafu?
Nikajua labda yeye anavyokunyosha kidole.
Jibu swali kwanza.
Wewe msafi.
Mimi msafi.
Ndio maana nikasema wewe atakuwa anakukosea.
Sasa tulikuwa tuna mazungumzo mengine kabla.
Mengine ya usafi au mazungumzo mengine?
Ilikuwa sisi ni watu ambao tunafahamiana.
Mnajuana na huyu bwana.
Kwa hiyo tunazungumza mazungumzo mengine.
Lakini nilivyomwambia kwamba anakunyoshea wewe nikaona kama anaogopa, anatetemeka kidogo.
Sisi kwa tuna mazungumzo
Yani mna mazungumzo ya mengine
mengine kabisa tofauti na hayo.
Lakini nje ya mazungumzo mna kama kauoga fulani hivi, kwa sababu bwana mkubwa nimeona kama anakuogopa.
Yaani tunaogopa nini wakati shamba Tanzania ni nchi huru?
Nchi huru.
Na sisi wote tulio hapa ni watu.
Wewe ni dereva au kondakta?
Mimi ni dereva.
Dereva. Tunaona uko smart, uko vizuri kabisa. Na unazungumzia nini au unawashauri nini wale madereva ambao wanaendesha kusafirisha abiria afu wanakuwa wazingatii usafi?
Mimi nasema ni kikubwa tu ni wafanye kinachotakiwa, kwa sababu udereva ni kazi kama kazi zingine, ukondakta ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Na riziki wanapata. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ukitaka kwenda ndani zaidi, umeshaona? Ndio maana nasema ukitaka kupata ufafanuzi wa jambo, muulize mwenye jambo.
Muulize mwenye jambo.
Aha.
Okay.
Sasa hivi mfano suti ambazo wanazitoa wao LATRA, ukiambiwa bei yake wewe unaweza usikubaliane nayo.
Ni bei kubwa.
Bei kubwa.
Kama kiasi gani?
Takriban shilingi, ukienda kukata nani unapewa karibia laki na.
Laki na kitu.
Aha, ambao ni pea mbili. Zile nguo ukija ukizichukua wewe ukizivaa hata wiki mbili tu tayari yani ziko nyanga nyanga.
Zimechakaa.
Zimechakaa. Kwa hiyo pia
Kwa hiyo wabadilishe vitambaa vya nani?
Wabadilishe vitambaa na pia washushe bei.
Washushe bei.
Hawana suti hiyo ya bei hiyo.
Okay.
Umeshaona serikali.